Naam, swadakta kabisa. Huhali gani mtazamaji wa Global TV Online, na hii ni Global TV Sport, ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo nakuletea habari za kimichezo. Huku purukushani za usajili zikiendelea, uongozi wa Yanga umempigia simu kiungo wake mshambuliaji Deus Kaseke ukimtaka arejee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya kumwongezea mkataba mpya wa kuichezea timu hiyo. Kiungo huyo ni kati ya wachezaji 13 ambao mikataba yao imemalizika mwishoni mwa msimu uliopita, akiwemo Donald Ngoma, Tabani Kamusoko, Vincent Bossou na Haruna Niyonzima anayetarajiwa kumwaga wino wakati wowote ule Simba. Awali kiungo huyo ilidaiwa kufuatwa na viongozi wa Simba kwa ajili ya kumpa mkataba wa kuichezea timu hiyo msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Taarifa za uhakika ni kuwa kiungo huyo anatarajiwa kutua Dar es Salaam leo Juni 23, 2017 kwa ajili ya mapumziko mara baada ya Ligi Kuu kumalizika. Uongozi umeanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao imemalizika na kikubwa wanataka kuwaongezea mikataba mipya na kuichezea timu hiyo. Miongoni mwa wachezaji hao ni Kaseke ambaye tayari uongozi umempigia simu na kumuita Dar es Salaam ili asaini aongeze mkataba. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema uongozi hivi sasa upo kwenye mazungumzo na baadhi ya wachezaji wanaowahitaji ambao mikataba yao imemalizika, hivyo ni vyema kusubiri mpaka watakapokamilisha ndipo wataweka wazi. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sport. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuendelea kuwa mwanafamilia wa Global TV Online, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Global TV Online na kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Asante na kwaheri.